Naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu Hero Success Story. Na leo tuna topic inayosema hivi kwamba ukiona ishara hizi kuu nne kwenye maisha yako, jua ulizaliwa ili uwe tajiri kuliko watu wengine hapa duniani. Inawezekana kwenye maisha yako ya kutafuta mafanikio umekuwa na changamoto kubwa sana ya kuwa na vizuizi vingi kuliko uwezekano wa kufanikiwa. Umekuwa ni mtu anayegairisha mambo, unayekata tamaa, lakini muda mwingine kuna sauti unakuwa unazisikia ndani kwa ndani, lakini unazipuuza. Unasikia ndani kwa ndani, lakini unaziminya zisitoe sauti kwa sababu tu aidha ya hisia fulani, hali fulani au uzembe fulani unaotokea kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ukiwa unasikiliza sauti hizi au mawazo haya ndani ya fikra zako, ndani ya moyo wako, zinakuonya, zinakudirect au zinakupa taarifa juu ya mambo fulani fulani yanayoendelea yasiyofaa kwenye maisha yako, jua wewe ulizaliwa uwe mtu tajiri, ulizaliwa uwe mtu bora, uwe mtu mwenye mafanikio makubwa sana hapa duniani, ila unachelewa kwa sababu unaziminya zile sauti, hauzipiki kipaumbele, lakini pia muda mwingine unashindwa kujitambua na kuzifanyia kazi sauti hizo. Sauti ya kwanza kabisa ni kwamba unaposikia uzembe, mvivu au umekata tamaa, kuna sauti ya ndani inakwambia una uwezo wa kufanikisha ile kazi yako au lile jukumu lako. Kumbuka kwenye maisha yako huwa kuna vipindi unapitia kwamba ulitaka kufanya jambo fulani, lakini unahisi uzembe kwamba hauwezi ukalifanya. Kinachotokea basi unaamua uhairishe kufanya lile jambo, unakuta una focus muda mwingine kufanya kile kitu ambacho sio cha maana. Inawezekana ulitaka kushughulikia jambo fulani au ni kazi fulani au ni jukumu fulani, basi kwa sababu ya uzembe, uvivu, unaanza kuangalia movie, kuangalia ku WhatsApp, unaingia kwenye mitandao. Kumbuka maisha ya mwanadamu hapa duniani, usipoweza kujinyima, usipoweza muda mwingine kufanya kile kitu ambacho kinaonekana ni hatari, kinaonekana hakikupi furaha lakini cha muhimu, basi utajikuta hauwezi ukafanya jambo lolote hapa duniani. Kiasilia mwanadamu huwa ni mzembe na ni mvivu. Usipoweza kumaintain namna ya kupinga ule uvivu, namna ya kupinga ile hali ya kukata tamaa, basi utajikuta kila wakati ni mtu mwenye visingizio na kuacha kufanya. Lakini nataka nikupe taarifa kwamba unapokuwa ukiwa unafanya, unahisi mvivu, unahisi uzembe, lakini kuna sauti ya ndani inakuonya na kukwambia kwa nini usifanikishe jambo fulani, kwa nini usiache kile kitu kinachokupotezea muda ukafanya kazi fulani mpaka ikafanikiwa. Ukiona zile sauti zinakuwa zinajirudia ndani kwa ndani, jua wewe ulizaliwa kuwa mtu tajiri na aliyefanikiwa sana hapa duniani, ila unajichelewesha kwa sababu ya uzembe na uvivu. Lakini cha pili ni kwamba ukitaka kutumia pesa yako kununua vitu vya hovyo, kuna sauti inakuonya na inakukumbusha ndani kwa ndani kuhusu maono yako ya msingi. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye anatumia pesa ovyo, hususan kwenye mambo ambayo sio ya msingi. Let's say labda starehe, kusafiri kusiko na maana, kwenda club, kwenda disco, lakini muda mwingine kuhonga wanawake. Sasa kwa sababu ya matumizi ya ovyo ya pesa yako, basi umekuwa ni mtu ambaye ni maskini. Lakini kumbe ukitaka kutumia ile pesa yako kwenye mambo ambayo sio ya msingi, kuna sauti ya ndani inakwambia bana, nisikilize bana, kumbuka kuna maono yako, kuna ndoto zako, kuna malengo yako ya kutimiza. Lakini wewe ile sauti huwa unaiminya na hauipi nafasi ya kuteka akili zako na kukuendesha. Sasa kwa sababu ya kuimenya ile sauti, kuiminya isisikike, basi ndo maana umekuwa ni mtu wa kutumia pesa ovyo. Lakini ningependa anza kuisikiliza ile sauti ya ndani inayokuonya juu ya matumizi ya ovyo ya pesa yako ili uweze kufanikiwa. Kumbuka watu wengi waliofanikiwa hapa duniani wale wanaotumia kidogo zaidi ya wanavyoingiza, lakini pia ni wale wenye nidhamu ya pesa na kutotumia pesa ovyo kwenye vitu ambazo sio vya msingi. Watu ambao wamefanikiwa wanalenga kutumia pesa zao kwenye kuwekeza kwenye miradi ambayo itatengeneza hali ya utajiri zaidi, kuleta faida zaidi, kuboresha zaidi, kuliko kutumia kwenye vile vitu vya starehe ya muda mfupi, lakini mwisho wa mwisho ukawa ni maumivu.
Lakini sauti ya tatu, unashangaa unapopitia kipindi kigumu cha kushindwa, kuna sauti inakwambia kwamba una uwezo wa kuinuka tena kutoka kwenye majivu ya moto. Inawezekana kwenye maisha yako au mfululizo wa maisha yako kuna vipindi vinakuwa havieleweki. Kuna kipindi unapitia kipindi kigumu hadi unatamani kujiua, unatamani kujinyonga, unatamani kwa nini nilizaliwa, unaanza kujihukumu. Lakini kuna sauti ya ndani inakwambia bana, nisikilize, una uwezo wa kuinuka tena, una uwezo wa kujaribu tena, una uwezo wa kuwa mtu bora na wa thamani. Ile sauti inawezekana unakuwa unaiminya sauti, unaiminya isisikike, lakini inakuwa inakuonya, inakutaarifu, inakupa alert. Sasa ile sauti ningeomba anza kuipa nafasi, anza kuipa uwezo wa kusikika zaidi. Ukifanya hivyo basi nakupa uhakika hautopitia tena matatizo. Utainuka, utaangaza, utakuwa mtu bora, tajiri na utafanikiwa sana. Kumbuka, utajiri unaoutafuta uko ndani ya sauti unayoisikia ndani ya mwili wako, ndani ya akili zako, ndani ya fahamu yako, inayokuambia kwamba hakika una uwezo wa kujaribu kitu fulani, hakika una uwezo wa kufanikisha jambo fulani, hakika una. Sasa ile sauti ndo hii sauti inayokuonyesha kwamba utakuwa tajiri. Lakini ukiwa hauisikilizi hiyo sauti na unafanya vitu bila kuzingatia hayo mambo, unaenda tu, hakuna kitu kinachokuonya ndani kwa ndani, jua sasa hapo ulizaliwa kuwa maskini. Lakini sauti ya nne ni kwamba unapokuwa kwenye sehemu ambayo sio nzuri, haina manufaa yoyote kwenye maisha yako, let's say labda ni disco, klabu au kwenye pombe starehe, kuna sauti inakukumbusha kwamba acha kupoteza wakati, acha kupoteza muda, acha kupoteza fedha. Inakuwa inakuonya uache mambo ya ovyo ili uanze kufocus kwenye mambo ya msingi. Sasa ile sauti ukiwa unaipa nafasi, nakupa uhakika utakuwa tajiri mkubwa sana. Na pia kama hiyo sauti huwa inatokea kwenye maisha yako, inasikika ndani kwa ndani, hata kama unakuwa huizingatii, lakini inakuwa inakuonya, jua wewe ulizaliwa kuwa mtu tajiri na wa tofauti kuliko watu wengine. Lakini kama hausikii ile sauti ikikuonya, unaenda tu, unaenda tu, unaenda tu, wala hakuna onyo lolote linalotokea kama sauti ya ndani kwa ndani, jua hapo wewe ulizaliwa kuwa maskini. Ningependa uzingatie hizi sauti kama unazisikiliza ndani kwa ndani, ndani ya fahamu zako, ndani ya mawazo yako, ndani ya mwili wako. Zipe nafasi, zipe kipaumbele, usizipuuze. Hizo ndo ishara kwamba wewe ni mtu tajiri ila usiyejifahamu. Wewe ni mtu ambaye utakuwa bora na wa thamani na nyota na mwenye kipawa na maarufu sana hapa duniani, ila bado unajichelewesha kwa sababu ya kuzipuuza hizo sauti. Anza kuzisikiliza, anza kuzifanyia kazi, anza kuzipa nafasi kwenye maisha yako, na kupa uhakika ndani ya mwaka mmoja maisha yako yatakuwa ya tofauti sana. Utafanikiwa kwa njia rahisi, nyota yako itang'aa, utakuwa maarufu, utakuwa na pesa nyingi, utakuwa mtu tajiri na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johanessjohn, kocha wa maisha ya mafanikio. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya Hero Success Story kwa sababu tunalenga kukufanya uwe next hero. Thank you for watching.